Kebe gaa. Kebe bakakte kakile akinamban kebe gaa. Kebe bakakte fitinet akinamban kebe gaa. Kebe bakakte banisiet akinamban kebe gaa. Kebe bakakte konda akinamban kebe gaa. Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Chama Yesu, chama chaman baba chama.
Chama Yesu, chama chama baba chama.
Oh chama Yesu, chama chaman baba chama.
Chama Yesu, chama chama baba chama.
Oh chama Yesu, chama chaman baba chama.
Chama Yesu, chama chama baba chama.
Oh chama Yesu, chama chaman baba chama.
Chama Yesu, chama chama baba chama.
Oh chama Yesu, chama chaman baba chama.
Chama Yesu, chama chama baba chama.
Oh chama Yesu, chama chaman baba chama.
Chama Yesu, chama chama baba chama.
Oh chama baba chama.
Chama baba chama.
Oh
Baba chama.
Oh chama Yesu chama.
Chama baba chama.
Oh chama Yesu chama.
Chama baba chama.
Oh chama Yesu chama.
Chama baba chama.
Oh chama baba chama.
Chama baba chama.
Oh chama Yesu chama chama baba chama.
Chama Yesu chama chama baba chama.
Oh chama Yesu chama chama baba chama.
Chama Yesu chama chama baba chama.
Oh chama Yesu chama.
Chama baba chama.
Oh chama Yesu chama.
Chama baba chama.
Oh chama Yesu chama.
Chama baba chama.
Awalane Yesu netunda na Wayuda.
Awalane Yesu getunda na Wayuda.
Shangilia Yesu. Ni Simba wa Yuda. Awalane Yesu netunda na Wayuda.
Awalane Yesu getunda na Wayuda.
Baba awalane Yesu, awalane Baba.
Awalane Yesu getunda na Wayuda.
Eli awalane Yesu, awalane Baba.
Awalane Yesu getunda na Wayuda.
Eli awalane Yesu, netunda na Wayuda.
Awalane Yesu getunda na Wayuda.
Wewe Bwana.
Kama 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 wewe Yahweh.
Kama wewe
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yahweh. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe.
Pale.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana.
Maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana. Wapendwa, Mungu anajua mawazo ambayo anakuwazia. Anajua yale wewe unahitaji. Anajua yale wewe unatarajia. Lakini amesema anajua, maana ako na mawazo mazuri kwa mtu wake. Haleluya. Mawazo ya Mungu kwako ni mazuri. Leo kuna kitu inaenda kubadilika. Shetani alisimama akakupinga, lakini leo hii Mungu amesema, maana anajua mawazo ambayo anakuwazia. Mawazo ni mazuri wala sio mabaya. Wachawi wanaweza kusimama wakulaani, waseme hautaenda, hautasonga, hautafanikiwa, lakini Mungu amesema anakuwazia mawazo mazuri, sio mabaya. Haleluya. Hata kama waliweka mitego wakasema hautafaulu, leo ni siku ya mtu kufaulu. Leo ni siku ya mtu kuona mkono wa Jehova. Leo ni siku ya mtu kuingia kwa jambo jipya katika jina la Yesu. Maana ameona moyo wako, Mungu ameona. Ameona kilio chako, ameona kuugua kwako, ameona kushindwa kwako, na leo hii ameleta jibu. Amesema mawazo ni mazuri. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sema leo hii kuna mambo mazuri ambayo Yesu ananiwazia, na ninatoka naye leo, natoka naye leo, natoka naye leo. Kama unaamini sema ninatoka na yangu. Sema ninatoka na yangu kwa imani, kwa jina la Yesu. Sema ninatoka na yangu. Natoka hapa kwa hii madhabahu na yangu siku ya leo, hata kama ilipingwa, leo hii ninatoka naye. Leo hii ninaenda naye. Leo hii ninatoka, ninaenda naye. Yeah! Sema ninaenda naye. Twende.
Ni mawazo ya amani wala si mabaya,
Ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Haleluya. Yesu anaenda kuweka amani kwa moyo, sababu umekuwa ukisumbuka, haulali, haukuli, unakaa ukisumbuka. Leo hiyo mawazo yako inaenda kubadilika. Yesu akasema amani ambayo ninawapeni sio kama ya ulimwengu. Amani ya Yesu ni tosha. Kuna kitu Mungu anatengeneza kwa maisha ya huyo mama. Nataka nikuambie, sikia, kuna kitu hata wewe mtazamaji wangu, oh, kuna kitu inakufikia pale. Twende.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Tumaini ya siku zenu za mwisho. Wapendwa walikuona wakakuzoea, wakakuchua. Hata ukitokezea ng'ambo ile, wamechua tu ni fulani, sababu ya ile hali pile unatembea, ile hali pile unafaa. Lakini leo wanaenda kuona tofauti. Hawatakujua ni wewe, hawatakujua ni wewe. Umezoea kuomba, leo hautaomba tena. Hawatakujua ni wewe. Wanaenda kuona ukipeana. Utawabariki, utawabariki, utawasaidia, utawaombea. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Twende Isaya 48:10. Isaya.
Isaya 48:10. Tazama, nimekusafisha,
Tazama nimekusafisha.
lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso.
48:16.
Nikaribieni, sikieni haya.
Nikaripieni sikieni haya.
Tokea mwanzo sikunena kwa siri,
Kutokea mwanzo sikunena mambo ya siri.
tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake.
Tangu yalipokuweko mimi nipo, na sasa Mungu amenituma na roho yake.
Na roho yake.
Huyo ni nabii Isaya. Ujumbe anakuja kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu mambo yake, wapendwa, sio ya siri. Kabla kutenda kitu huwa ana alert kupitia manabii, kupitia ndoto, kupitia hata neno lake, ili sasa itakapoatia utajua ni Mungu. Rudia tu hapo.
Nikaribieni, sikieni haya.
Nikaribieni leo, mtu wa Mungu unayesikia hii sauti, karibia, songea Mungu na usikilize vizuri.
Tokea mwanzo sikunena kwa siri,
Kutokea mwanzo Mungu hakufanya vitu kwa siri.
tangu yalipokuwapo mimi nipo.
Tangu yale mambo yalikuwepo, yeye alikuweko. Bwana asifiwe sana.
Amen. Na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake.
Na sasa Mungu amepeana ujumbe kupitia Roho Mtakatifu ifike kwa kanisa, ifike kwa watu wake. Neno la matumaini Mungu ameachilia leo, sababu mambo yake anaweka wazi. Bwana asifiwe sana. Unajua mambo ndiye kuja kiasili, inaanzia kiroho. Amen. Baada ya kiroho inakuja kiasili. Na leo tumeambiwa ya kwamba yale mambo ambayo ilikuwa imekaa kama haiendi, imefika wakati mambo ikaanza kusonga. Walikuzoea, wakajua hali yako, wakajua kushindiwa kwako, wakajua kufungukiwa kwako. Leo wataenda kukuona mtu tofauti. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Songa kidogo.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi:
Bwana mkombozi wako ambayo alikukomboa kutoka kwa dhambi. Wakati ulikuwa umetengwa sababu ya dhambi, Mungu akatuma Yesu, na huyo Yesu akakuja akakufia wewe ukapata uzima. Asema hivi,
mimi ni Bwana Mungu wako,
mimi ni Bwana Mungu wako
nikufundishaye ili upate faida.
nikufundishaye ili upate faida. Mambo ya Mungu sio hasara. Mambo ya Mungu ni faida peke yake. Ambia mwenzako, kwa Mungu hakuna hasara. Bwana asifiwe sana. Wengine wakati tulikuwa tukiokoka, tulikuwa tunafanya hasara. Hakuna siku ungeona faida hata moja. Lakini wakati tulikutana na Yesu, mambo ikabadilika. Maana yeye kumbe anatufundisha kupata faida. Pigia Yesu makofi. Sema Mungu anafundisha watu kupata faida.
Mungu anafundisha watu kupata faida.
Unajua kwa shetani ni hasara, sababu mara mingi anakupika na magonjwa, unatumia karama kwenda hospitali kwenda kutibiwa, unatumia karama aina mbalimbali, anakuweka chini, hautafanya kazi. Lakini kwa Mungu Biblia inasema anatuasia mawazo mazuri kupata faida. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ile mambo imekuwa hasara tangia Januari. Ulijaribu kile ukakuza kile, hakikufanikiwa. Lakini leo tumepewa neno la matumaini ya kwamba mambo inapatilika upside down. Pigia Yesu makofi. Ehe, rudia tu hapo.
Mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida.
Ehe. Nikufundishaye ili upate faida. Huyo ni Mungu ambaye tunamwabudu mahali hapa. Kazi yake anatufundisha kupata faida. Sema kupata faida.
Umejaribu na akili yako, ukajaribu na nguvu zako, ukajaribu na uwezo wako, lakini mambo yote yameenda mrama. Lakini sasa Mungu anasema mimi ni Mungu wako, nikufundishaye kupata faida. Amen.
Amen.
Tarajia sasa faida kutoka kwa Mungu. Amen. Mambo inabadilika. Ile ilikuwa hasara inaenda kuwa faida. Inaenda kuwa nini? Yale ulifanya kazi ya hasara, leo hii inabadilika. Ambia mwenzako. Ambia mwenzako. Maana leo neno la Mungu limetupa matumaini ya kwamba huyu Mungu aliyetuokoa anatufundisha sisi kupata faida, sio hasara. Tuende kidogo.
Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kufuata.
Nikuongozae kwa njia ikupasayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona vitu vyote ukihusisha Mungu anakuelekeza kwa mambo ambayo inaleta matumaini. Amen. Hakuna kuregret, hakuna kulia, hakuna kusema ningelijua, sababu Mungu anakuongoza, anakutangulia. Haleluya. Kwa kila kitu anaweka mkono yake. Tuende.
Laiti ungalisikiliza amri zangu.
Laiti ukisikiliza amri za Mungu yote, ukitembea kwa maagizo ya Mungu inatosha. Simama na miguu yako, enda mbele za Mungu. Kuna mambo umekuwa ukijaribu hapa na pale. Kuna mambo badala inaenda mbele inakufuta nyuma. Kuna mambo imekukosesha amani mpaka hata umeshindwa utafanya nini. Lakini leo Mungu ametuongelesha ya kwamba miaka 70 itakapowadia, Mungu anaenda kurudisha watu wake mahali pake. Leo kuna nafasi yako unarudishiwa. Leo ile hasara umekuwa ukipata kwa maisha yako inabadilika kuwa faida. Ni siku ya mtu kuona mabadiliko kwa maisha yake. Fungua tu moyo wako. Kuna mambo utachagua kukaa karibu na Mungu ama kukaa mbali na Mungu. Lakini ukikaribia Mungu unaenda kuona mambo yako ikibadilika. Utarejeshewa mambo yako yote penye likani kana kwamba imekwama. Breakthrough inaenda kupatikana kwa jina la Yesu. Mwaka inapoenda kukamilika, imebaki masiku kidogo. Mtu ataenda kumaliza mwaka na mambo ambayo sio ya kawaida. Kuna jambo jipya Mungu ataachilia kwa maisha yako. Kuna vitu vimekaa kama viendi. Kuna mali ukiona inakaa ni kana kwamba imekukosesha amani, ni kana kwamba ilikwama. Kimbia mahali hapa, tunataka tuombe kwa jina la Yesu.
O Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo, oh, nyota nguru vitu vyote pia
Mumekuja mbele kuwa na imani ya kwamba kuna mambo Mungu anaenda kubadilisha kwa maisha yako.
Kwa uwezo wako jinsi wewe ulivyo,
Kanisa, imba hiyo nyimbo.
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Kanisa, imba hiyo nyimbo wote na tusimame mbele za Mungu.
nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Kanisa, imba. Kanisa, imba.
ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, uyatambue na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo.
Inua mikono yenu juu. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tuko mbele zako na hata mchana wa leo tunakushukuru sana kwa matendo makuu makubwa kwa maisha yetu ambayo Mungu umetutendea siku ya leo. Asante Baba, maana leo hii umeturejeshea nafasi yetu penye shetani aliipa, Mungu umeturejeshea. Na kushukuru kwa mambo mapya ambayo umeachilia juu ya kila mmoja wetu. Tunasema asante kwa maana Mungu unaenda kuonekana. Jina lako litukuzwe na hata libarikiwe. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi, haleluya. Amen, amen, amen.
Umeniita Baba, umeniita Baba, umeniita Baba, wewe Baba, nikutumikie. Umeniita Baba, umeniita Baba,